Jina langu naitwa Dr. Egina Francis Makwabe, ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa hospitali binafsi Tanzania, inaitwa AFTA. Leo tulikuwa na mkutano mkuu wa mwaka wa wanachama wote wa AFTA, ambapo tumepata wanachama waliohudhuria leo zaidi ya 617. Kwa hiyo ni wanachama wengi sana kutoka nchi yote. Watu wametoka Dar es Salaam, kusini, tuna kanda nne na tumepata representation kutoka katika kanda zote nne. Na katika mkutano wetu huu tumeweza kujadili mambo yanayotuhusu kama wanachama, ambao kazi yetu sisi ni kutoa huduma za afya binafsi. Nikisema huduma za afya binafsi ni kama hospitali za binafsi zinazomilikiwa na watu binafsi, dispensaries, health centers, district hospitals, regional hospitals, zone hospitals na referral hospitals. Zote hizo tumeweza kukutana hapa ili kuweza kuongelea mambo yanayotuhusu. Baada ya mkutano huu wa wanachama wote, tumekuja na maazimio mbalimbali. Haya maazimio ni kutokana na mambo ambayo yanawahusu wanachama, hasa yale ambayo yanawasumbua na kufanya utendaji wa kazi na uendeshaji wa hivi vituo uwe mgumu sana. Jambo ambalo limeongelewa kwa uchungu mkubwa sana na wanachama wote ilikuwa ni jambo la bima ya afya, NHIF, mfuko wa bima ya afya ya taifa, ambapo wanachama wameweza kuongea kwa uchungu mkubwa kuhusu mambo ambayo yanatokea kwa sasa, ambayo ikiwemo ni kwa mfano ucheleweshaji wa malipo punde wanapokuwa wametibu wanachama wa mfuko, na wamesema ucheleweshaji unaenda hadi kwa miezi 6. Yaani kwamba baada ya kuwa wameshalipa, wameshamtibu mwanachama, wanachelewa kulipa hadi miezi 6. Pia nyingine ni pale wanapokuwa wametibu sasa malipo pamoja na kucheleweshwa miezi 6, bado wanalipwa malipo ambayo ni pungufu. Unakuta wanalipwa kiasi kidogo sana kulingana na zile huduma walizozitoa kwa makato mbalimbali ambayo yanakuwa na visingizio mbalimbali. Kwa hiyo wanachama wameongea kwa uchungu na wakasema kwamba ni lazima wizara ije na mkakati maalum wa kuweza kutatua jambo hili, kwa sababu jinsi inavyozidi kuendelea inaonekana vituo hivi vitashindwa kujiendesha kwa sababu ya hasara kubwa ambayo wanazipata. Kwa hiyo kushindwa, matokeo yake watashindwa kuwahudumia wananchi na itaweza kuwa na impact mbaya sana kwa watoa huduma hawa binafsi na kwa wananchi kwa ujumla, kwa sababu hivi vituo vikishindwa kujiendesha, maana yake wananchi watakosa huduma na wananchi watakosa ajira, professionals watakosa ajira, na pia suppliers watakosa sehemu ya kuuza madawa na vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Kwa hiyo ilikuwa mojawapo ambalo tumeliongelea, ambalo wanachama wamenituma nije kuliongea na wameliongea kwa uchungu mkubwa. Jambo lingine lilikuwa ni kuhusiana na mambo ya tume ya mionzi, Tanzania Atomic Energy Agency, TAEC, ambayo sasa hivi inalazimisha ultrasounds zote zilizoko kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, kwenye hospitali zetu, dispensary zetu, wazisajili kana kwamba ultrasound ni kifaa cha mionzi. Kile sio kifaa cha mionzi, na kusajili ultrasound moja ni shilingi 300,000. So hii inarudisha nyuma juhudi za serikali hii za kutaka kupeleka huduma za watu kwa watu pale walipo, kwa sababu na kupunguza vifo vya mama na mtoto, kwa sababu ultrasound sio kifaa ambacho kinahitaji kuwekwa special, kwa sababu hakina mionzi na kinatumika katika kupima mama wajawazito, kumonita ukuaji wa mimba wa mama, na hata kugundua matatizo ambayo yanaweza kujitokeza wakati mama anajifungua, yaliyoko ndani ya tumbo la mama au kwa mtoto. Kwa hiyo kama wakianza kuleta hivi vigezo na fee kubwa au tozo kubwa, then inaweza ikasababisha ikawa shida sana kuweza hizi huduma kuweza kupatikana. Na isitoshe haipaswi kuwa katika TAEC, hawa tume ya mionzi, kwa sababu haina mionzi. Na jambo la mwisho ambalo wanachama wameweza kuliongelea ni swala la kwa jumla kwamba wameweza kuishukuru serikali kwa kuweza kuisupport private sector na kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Lakini la muhimu zaidi wameweza kusema kwamba hii mamlaka ya maabara Tanzania Private Health Laboratory Board, hii ambayo ni bodi ambayo inaisimamia maabara Tanzania, na Tanzania Private Health Advisory Board, bodi ambayo inasimamia vituo, ambayo inasajili vituo binafsi Tanzania, ziweze kuungana, kwa sababu hii bodi ya maabara ina wakati mwingine inafanya kazi juu ya bodi ya usajili wa vituo binafsi vya afya. Kwa hiyo hilo ni wananchi wamenituma niweze kuliongea, wanachama wote kwa pamoja wameridhia kwamba ili iwe tamko rasmi la kuweza kulitoa kwa wananchi na serikali iweze kusikia, ili hizi bodi mbili ziweze kuunganishwa kwa pamoja, kwa sababu FAB ikisha kuwa imerejista kituo, basi hakuna haja bodi nyingine kuja kukagua, kwa sababu ina wataalamu wote ambao wanaweza kushughulikia hayo matatizo ya maabara, pharmacy na vitu vingine.
Mimi naitwa Dr. Elias Mkonda, ni mwenyekiti wa AFTA Nyanda za Juu Kusini. Tumekuja kwenye kikao hiki cha mkutano wa mwaka kwa ajili ya kuwakilisha kanda ya Nyanda za Juu Kusini yenye mikoa 7 kuanzia Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe, Ruvuma na Iringa. Katika mkutano huu tumepata mafanikio mengi na makubwa kwa sababu tumefikia maazimio ambayo kwa pamoja yatatusaidia katika kuendesha shughuli zetu za private katika kutoa huduma za afya hapa Tanzania, ambayo kwa kweli yamekuwa yakitusumbua katika kuendesha hizi shughuli katika vituo vyetu vya kazi. Kwa hiyo tunaomba wanachama wenzetu ambao tumewawakilisha kuja hapa wapate kuingia katika mitandao mbalimbali na kuangalia yale tuliyokuwa tumeazimia kwa pamoja katika kikao hiki.
Naitwa Johari Batenga, naiwakilisha hospitali yetu ya Kilombero iliyoko Mwanza. Nimekuja kwenye kikao hiki cha AFTA kama mwakilishi wa hospitali yetu. Kwanza kabisa namshukuru mama yetu Mama Samia kwa kuiongoza serikali yetu hii vizuri na pia kwa kuweza kutusimamia sisi hasa kwenye sekta hii ya afya. Nashukuru kwa kikao hiki kwa sababu hiki chama chetu cha AFTA kinatusaidia sisi watu wenye hospitali binafsi kupeleka malalamiko yetu kwa pamoja. Kwa mfano kama sasa hivi tuna shida kubwa ya NHIF ambao tumekuwa tukitoa huduma kwa wananchi lakini hatupati malipo kwa wakati. Kwa hiyo kwa kupitia chama chetu hiki cha AFTA kinatuwezesha kupeleka malalamiko yetu moja kwa moja kwenye serikali na sehemu zote ambazo zinahusika. Nilichotaka tu kuongezea hapo, naomba watu waje kwenye hospitali yetu ya Kilombero, iko Mwanza pale, tunatoa huduma nzuri, tunatoa huduma kwa wamama wajawazito na watoto na wagonjwa wote wa aina zote. Tunawakaribisha sana Kilombero Health Center.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.